Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nyinyi ambao mnaendelea kunitazama kupitia Al Huda TV Burundi, amini kwamba leo ni saumu ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama njia namna tulivyopita, tazama umbali namna tulivyokwenda. Lengo langu nilikuja kuifikisha sadaka ya nyinyi ambao Waislamu mlioweza kuinipa. Namshukuru Mungu kwa kuona leo nimeitimiza ndoto ya Waislamu ambao wanaopatikana hapa katika maeneo haya ya Muyange. Wallahi, ripoti inasema kwamba ndio mara yao ya kwanza kabisa wanaipata Ftari ya pamoja ya kuchangia. Hii si Ftari tu, inarudisha mapenzi baina yao, inarudisha ruhamahu bainahu, inatia umoja baina yao, inatia nguvu, inaonesha baraka na bashasha. Wanasali kwenye jiza, tuliwasha jenereta ndio inaweka umeme humu ndani. Amini hapa jirani mataa yapo ya Regideso, lakini wamemkosa mkarimu ambaye anaweza akawaletea umeme katika masjidi hii, ambao ni umeme tu unaweza ukanisemesha Hamza, naitoa sadaka yangu kwa ajili ya ndugu zangu waliotangulia kaburini. Sadaka yenu mama zangu wa Alkarim kutoka Belgiki, alhamdulillah, memkabidhi Mazai, amenifikishia amana na imefika Burundi. Amwafahamu wa ndugu zenu wa Muyange, angalia namna gisi walivyo katika pori, mama zangu wa Alkarim. Yote sadaka yenu imewakusanyisha, imewawekea mapenzi na huruma baina yao. Mungu akulipeni kheri, Mungu akubarikieni katika mengi ya dunia yenu. Mimi nimefikisha amana yenu, lakini na nyinyi isiwe mwisho wa kuwakumbuka ndugu zenu ambao wanaopatikana hapa leo wamefuturu kwa nguvu moja, kwa ushirikiano, kwa bashasha, kwa mapenzi. Yote ni nguvu zenu na sadaka yenu. Mama zangu wa Alhuda, hamkuwa nyuma pia. Mama zangu, angalia namna usafiri tulioweza kuutembelea. Usafiri wetu ndio umelazimika tupeleke kuni, ndio tupeleke kila kitu. Nina imani hatujakata tamaa, yuko siku Mungu anaweza akatuletea mtu ambaye tukaipata gari ambaye tunaweza kuwa tunaenda vijijini katika mapori mbalimbali. Nia na lengo letu Alhuda ni mwongozo kwa jamii na kuutumikia Uislamu. Mama zangu hawa, juhudi zao, jitihada zao, wamepika vumbi, moshi, yote yaumul qiyama tutakuja kukutana nao. Tuko ndani ya pori hili ambalo leo ni Ftari ya kwanza. Wewe umetoa masahani yako, wewe umetoa vikombe vyako, sukari yako. Angalia leo gesi ndugu zako wanapiga bismillah, malipo makubwa ni kwake Mola wako. Amini kwamba mimi nimefikisha kile ambacho Waislamu wameweza kunikabidhi. Namwomba Allah tabaraka wa taala ajalie kheri, lakini tuna makusudio ya kuweka kambi ya mwezi mzima hapa, na wewe unaweza ukachangia kilo 10 cha mchele kupitia namba hizo za Limikashi. Unaweza ukachangia kilo 10 kupitia kode hiyo ya Limikashi, ni 100,000 nikaikufikishia na wewe wakachangia ndugu zako. Itoe swadaka tunjaria, namna sawabu watakula na kufuturu mwezi wa Ramadhani zikateremke katika ndugu zako waliolala kaburini. Mimi ni ripota wako wa Kiislamu katika nchi ya Burundi. Namba yangu niyo hapo ya WhatsApp, nisemeshe Hamza, njoo na mimi uchukue kilo 15 cha mchele Buyenzi, Kinama, Kanyosha, nifikishie kwa ndugu zangu hawa, niombee dua. Una maradhi, kupitia dua ya hawa Mungu anaweza akakuifungulia milango yako ya kheri, duka lako, biashara ifungue kwa kuweka nuru ya sadaka. Mama zangu wa Alhuda, mmenikabidhi maji yenu, mmenikabidhi sadaka yenu ya sukari, mmenikabidhi amana yenu ya franga 70,000. Ni ungeunge tu, ili mradi na wewe cha kwako Mungu amekiona. Namwomba Allah tabaraka wa taala kwa saumu hii ya kwanza, kila mmoja aliyechangia kwa namna moja wala nyingine, Allah tunakuomba sote utulipe pepo. Mola wetu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyefanya sababu ya kutoa angalau kidogo chake, Mungu mfungulie. Na wewe haujashindwa kuchangia, bado Ramadhani ya pili ambayo ni saumu ya pili, bado saumu ya tatu, saumu ya nne, na wewe unaweza ukachangia. Tuendelee kuungana katika kutangaza Uislamu. Hii ndio pepo tuliyokuwa nayo duniani, ambayo namna tutakavyotumika ndivyo tutakavyolipwa huko mbinguni. Namwomba Mungu akujalie nawe uweze kuisambaza video klipu hii, pengine ikawagusa watu ambao wakajitolea vya kwao, milioni zao 500,000, 600,000 zikaja kutia nguvu kwa ajili ya kufuturisha. Mungu tubarikie.